Kama mnavyojua ni kwamba Mheshimiwa WAZIRI MKUU anatarajiwa kuwa hapa tarehe 9. Tarehe 9. Kwa hiyo nimeamua niite waandishi wa habari ili kuongea na wachimbaji na wadau wote wanaotegemea kushiriki kesho kutwa tarehe 9. Kwanza nitumie jukwaa hili kuwaalika watu wote walioalikwa katika wiki hii ya madini na hatimaye kongamano la madini kuhakikisha kwamba kesho wanafika hapa jioni. Na kesho tutakuwa na kikao au mkutano ambao nitauendesha mimi kama rais wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania au kiongozi wa wadau wote, vyama vyote vya kichimbaji, wafanyabiashara wote wa madini, masonara, wachenjuaji, watu wa mialo, wachimbaji wenyewe wadogo, hata wale watoa huduma katika migodi, kina mama ntilie, wale ambao tumewaalika, kuhakikisha kwamba kesho jioni basi tunakutana hapa ili tuweze kujuana kwanza tuko wangapi na nini tunaenda kusema katika mkutano ule. Tumejipanga vizuri, lazima tuwe na modo tofauti. Lazima kila mwaka tunakuwa na vitu vile tofauti. Tumejaribu kuintroduce hii wiki ya madini ili iwe ni modern week miners, na lengo la hii wiki ya madini ni hatimaye kuwa na Miners Day. Kwa hiyo lazima tuwe tumejipanga na tutoe vitu ambavyo ni tangible, vitu vinavyoweza kuonekana ambayo mtu akiviona anasema kweli hao wamejipanga. Kwa wadau, naomba kesho jioni tuweze kukutana hapa saa 10 jioni ili tuweze kuzungumza namna bora ya kutoa mada. Mheshimiwa WAZIRI MKUU amekubali kuwasikiliza wachimbaji wote na wadau wote. Kwa hiyo tunahitaji pia mchango wetu uwe ni mchango ambao unaoeleweka. Tusije tukawa tunakaa tunatoa mchango wa mawazo ambao tunadhani kwamba aidha ni mawazo ambayo yatakuwa yameshakuwa na majawabu. Kwa hiyo tunataka walau tumpelekee WAZIRI MKUU. Wizara yetu ya madini, kama mnavyojua, Mheshimiwa Waziri wetu wa madini Doto Biteko anafanya kazi nzuri sana. Mambo mengi mazuri ameshayafafanua, mambo mengi mazuri ameshayatolea ufafanuzi. Lakini pia hapa katika maonyesho tuna tume ya madini, tuna GST hapa, kuna TET hapa, taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Madini ziko hapa, na tunaendelea kwenye session zetu, watu wanaendelea kupata sheria, taratibu, kanuni, wapi tulipo, wapi tunapokwenda. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, wiki hii ya madini imebeba kauli mbiu inayosema kwamba amani tulionayo basi Tanzania igeuke iwe ni kitovu cha biashara cha biashara ya madini na uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunajipanga kuishauri serikali ili hicho tunachokilenga kiweze kutokea. Lakini niseme nini? Mama Samia Suluhu Hassan anataka nchi iliyotulia. Mama Suluhu Hassan ameifungua nchi. Mama Suluhu Hassan ameleta Royal Tour. Mama Suluhu Hassan ameweka utulivu katika nchi. Sasa mkutano wetu wa kesho au kongamano hili lina mtizamo gani? Mkutano huu tunaenda kuzungumza hapa Mwanza, tumekuja kuzungumzia sekta ya madini kwa siku 7. Kwa sababu tunazungumza kwa siku 7, ni lazima pia mbele ya WAZIRI MKUU tumuonyeshe kwamba tumejipanga vizuri hiyo kauli mbiu yetu ya kufungua nchi. Mama anafungua nchi. Hiyo kauli mbiu yetu, hao wenzetu wa Afrika, hao wenzetu wa mataifa ya nje wanatuona tuna level gani. Kwa lazima tumuonyeshe WAZIRI MKUU kwamba sasa wachimbaji wadogo sio wale wa zamani. Tunataka tumuonyeshe WAZIRI MKUU kwamba wachimbaji wa sasa wanafikiria kwenda kuwa wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Sasa kama mnataka kwenda hivyo, lazima muonyeshe uwezo wa kufikiri. Lazima muonyeshe uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipange kesho ili tuweze kutengeneza hoja ambazo Mheshimiwa WAZIRI MKUU atazibeba na hatimaye kama serikali atazitolea majibu. Na mimi kama kiongozi wenu na imani sana na kiranja wetu mkuu ambaye ni WAZIRI MKUU. WAZIRI MKUU kama mnavyoona kila sehemu anapita kwenye kilimo, anapita kwenye madini, anapita barabara, ni mtu ambaye ni mchapakazi na sisi kama shirikisho tunaamini kwamba haya atakapofika kwenye meza yake, hatusemi kwamba Wizara ya Madini haifanyi. Wizara ya Madini inafanya, lakini pia waziri wa madini naye atakuwepo. Na ataambatana na mawaziri kadhaa, ataambatana na kamati ya nishati na madini na wadau tofauti, wakuu wa mikoa watakuwepo, ma-RMO wote watakuwepo. Kwa ujumla taasisi nzima na wale tuwafungana nao, taasisi zote za uhusiano na madini zitakuwepo. Kwa hiyo mimi nitumie jukwaa hili kuwaomba wachimbaji wote wale ambao tumewalika na wengine ambao hawajaalikwa, aidha wamesahaulika, tunaomba waendelee kujiandikisha Katika remazi zetu huko katika mikoa yao, na wengine ikiwezekana waje hapa tuwaandikishe ili waweze kuingia kwenye ile kongamano. Na lile kongamano litadumu kwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kuna room pana sana ya kuweza kuzungumza. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wadau mlioko hapa, tuna Taoma yuko hapa, tuna kiongozi wetu katibu mkuu yuko hapa na wenye viti wote, endeleeni kuhamasisha wachimbaji waweze kufika hapa na hoja ambazo zinaweza kuwa solved na baadaye tukaweza kuendeleza nani yetu ya wachimbaji. Lakini rai yangu kwa wachimbaji wale wanaokuja kutoa mada ni kwamba tunahitaji kutoa maoni. Kwanza unaanza na changamoto, alafu na wewe maoni yako ni nini, na baadaye tunaongelea ile kauli mbiu yetu kwamba ili tuweze aidha kama kuna tatizo la kero ya kikodi ama kuna tatizo la kero ya uchimbaji wenyewe, vifaa, teknolojia, nini kifanyike. Tuwe na mawazo ambayo ni chanya, ambayo tukieleza umma au dunia nzima ikasikia, basi kaona kwamba wachimbaji wa Tanzania sasa wametosha kuchimba madini na wanahitaji support. Kuna vitu vingi kama ruzuku. Tutahakikishia serikali kwamba sasa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ruzuku hii inavyokuja basi inaweza kufanya kazi ambayo imelengwa na ile ruzuku yenyewe. Kwa ndugu zangu, mimi niendelee kusisitiza na niendelee kuwaomba kwamba wachimbaji wote na wadau wote kesho kutwa asubuhi saa 2, kuanzia saa 1:30 wawe tayari wanaingia katika ukumbi wa kongamano. Na ukumbi wetu utakuwa ndani ya Rock City Mall ghorofa ya 3. Pale kuna lifti nzuri kabisa, watu watapanda kule, watamsubiri waziri mkuu ili waweze kumpokea waziri wetu mkuu na baadaye tuweze kuingia kwenye hilo kongamano. Maana ya kongamano kwa sababu ya watu wengine wanaweza wasielewe maana ya kongamano ni nini. Ni sehemu ya kuzungumza na wala sio sehemu ya jazba. Ni sehemu ya kuzungumza, mnazungumza watu tofauti tofauti. Huyu atatoa jibu hili, huyu atajibu huyu, na baadaye mnapata mwelekeo, mwisho wa siku mnapata maazimio. Na mnazungumza mbele ya kiongozi wetu mkuu wa nchi ambaye ni waziri mkuu, ambaye ndio kiongozi namba 3 katika nchi. Kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna makamu wa rais, lakini kiranja mkuu na mtendaji mkuu ni waziri mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe wote wachimbaji kokote mlipo, mliokuwa mmejiandikisha na wale ambao hata hawajajiandikisha, kwa leo bado tunahitaji zaidi ya watu 400, ukumbi wetu ni mkubwa, ili waweze kuingia. Kwa hiyo niombe hili liweze kufanyika na hatimaye kongamano letu hili liweze kufana, ili mwisho wa siku malengo ya FEMATA ambayo tunalenga kwamba tuwe na siku ya madini, tuwe na benki ya madini yaweze kukamilika na hatimaye tuweze kusaidia wachimbaji wetu na uchimbaji uweze kutunufaisha. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu,